Oya, unaniambiaje? Kumbe Hazar ni nyoka aliyekamilika? Mambo vipi mdau wa G Hamasa? Karibu tena kwenye kijiwe chetu, mahali ambapo ubuyu unashushwa ukiwa wa moto kinoma. Leo mwanangu, hali imechafuka, yani ni zaidi ya hatari. Kama ulidhani umemjua Hazar, basi leo utachoka. Huyu jamaa ana roho ya kwa nini kinoma. Oya, dondoo inaanza kwa mapigo ya moyo. Devran, ambaye bado yuko mafichoni, siri ya ndani kabisa, amewatuma vijana wake Mesut na Berat kumtafuta Gulsum. Wanasema huyu mwanamke ndiye box la siri la Hazar. Devran anajua fika kuwa kila mtu ana udhaifu wake na udhaifu wa Gulsum ni watoto wake. Hapo ndipo Mesut alipomkuta Gulsum amejificha kwenye nyumba fulani ya kigaibu. Gulsum alikuwa anatetemeka kama kuku aliyenyeshewa mpaka alipoona kivuli cha Devran. Mwanangu, mwanamke alidhani anaona jini. Devran akamwambia, bado niko hai na nitamfuta huyo nyoka Hazar kwenye ramani. Gulsum akamwaga kila kitu. Kumbe Hazar alimtishia kuwaua watoto wake, ndiyo maana alikaa kimya kuhusu lile bomu. Huku ndiyo kuchoka sasa. Hazar kwa kukosa haya amekaa na Pervin na Vahab, anajifanya ana huruma. Anasema, oya, mimi niko radhi nijitolee kumwoa Azize ili mtoto wa Devran asikue bila baba. Eti anasingizia mila. Bade akamuuliza, wewe unataka kumlinda Azize au unataka kilele cha uongozi? Hazar akacheka kinyamezi na kusema, natafuta ndege wawili kwa jiwe moja. Saini moja tu napata kiti cha enzi na mwanamke ninayemtaka. Yaani huyu jamaa ni mpangaji hatari. Hazar alijaribu kuingia ndani ya nyumba ya akina Pervin akijifanya mstaarabu. Lakini Azize ambaye sasa ameshajua mchezo mzima alimlupukia kama radi. Azize akapiga kelele, huyu mtu ni mnafiki. Alinunua mpaka pete ya ndoa mapema ikisubiri Devran afe ili anichukue mimi. Pervin na Vahab walibaki midomo wazi. Hazar akajifanya hajui kitu. Wakati hayo yanatokea, Yusuf na Devran wako kwenye gari bovu ambalo linatoa sauti kama trekta. Devran anacheka akimwambia Mesut, oya, hili gari lisipolupuka lenyewe, basi safari hii itakuwa ndefu. Mesut anatetemeka, anahisi siri ikivuja, basi damu itamwagika. Oya, mwanangu Hazar, huyu jamaa ni nyoka. Baada ya kuona Azize amemstua mama mkwe Pervin kuhusu lile swala la kutaka kumrithi, akaamua kubadili gia angani. Pervin, ili kulinda heshima ya Alaz na kuziba midomo ya wazee wa mila, ameamua kumfanyia Hazar mchakato wa kishindo. Anasema hatutaki kumwona Azize anateseka, lakini Hazar lazima aoe sasa hivi ili ashike uongozi.
Na unajua kamuoa nani? Melis. Mwanangu, Melis na mama yake Nekla wamekaa mkao wa kula. Nekla yeye anawaza dhahabu na vichenchi tu. Anasema sisi hatuna njaa ya ngoma na matari, sisi tunataka kile kichupa cha dhahabu. Huku kwa akina Melis mambo ni moto. Bibi mmoja Remzie alikuwa ameficha mapambo. Kila siku anawaambia wajukuu zake ni bandia, kumbe ni dhahabu tupu. Amewapa ili walipe deni la kwanza. Yaani mwanangu, kwenye huu mchezo kila mtu ana kiraka chake cha siri. Hapa sasa ndipo utamu ulipo. Azize akiwa na Berat kwenye gari, kumbe wanamfuata Devran mafichoni. Lakini nyuma yao Hazar na Bade wanawafuatilia kama kivuli. Azize akaonyesha ujasiri wa hali ya juu. Alipostuka kuwa wanafuatwa, akafanya ujanja wa kuingia kwenye fanyafanya. Devran akajificha uvunguni wa kiti cha gari. Mwanangu, Devran alivyookoka sekunde hiyo, akamwambia mkewe, mke wangu ni simba shupavu. Hazar akaishia kuambulia patupu, akadhani Azize ameenda tu kununua mikate. Sikia hii nayo. Pervin amefika kwa akina Melis na kusema ndoa ni kesho. Yaani hakuna kusubiri 40 ya Devran wala nini. Hazar naye alipopigiwa simu akaambiwa chukua mua, chukua chocolate, nenda kwa mkeo mtarajiwa. Hazar akajua amekamata ndege mmoja uongozi, lakini hajui kuwa ndege mkubwa Devran bado anapaa angani. Upande wa mwingine, Yusufu ameingia kwenye matatizo. Alichukua pesa za duka akazichezea baka ili alipe deni la Devran. Matokeo yake, chali, pesa zote zimeyeyuka. Zeliha amegundua na timbwili limeanza. Pale kwa akina Melis, Hazar ameanza kujinadi.
Anasema yeye ni pacha wa Devran aliyepotea tangu akiwa na miaka 2, mara alilelewa na watu baki, mara akapelekwa Ujerumani kusoma. Mwanangu, ni stori za kusisimua kama tamthilia ya Uturuki, lakini lengo ni moja tu, kumpata Melis. Oya mwanangu, hapa ndipo roho iliniuma. Devran na Azize wamekutana mafichoni. Devran anamshukuru mkewe kwa kumwokoa mara mbili. Mke wangu, wewe ni simba, bila wewe mimi ningekuwa nishazikwa. Azize anataka wamchukue Gulsum waende kwa wazee waseme ukweli, lakini Devran amekataa. Anasema tukifanya hivyo sasa hivi watasema tumemhonga Gulsum. Lazima tumvutie Hazar mpaka pale anapofikiri ameshinda. Siku ya kutawazwa kuwa kiongozi ndiyo nitatokea kama radi. Mwanangu, Devran ana mapenzi kinoma, hadi anasema chembe yetu ya uhai, mtoto wao, ndiyo kitu muhimu kuliko vyote. Huku kwa akina Melis, Yusufu ameingia kama dhoruba. Amewatolea uvivu. Hivi mnajua huyo jamaa ni muuaji? Hazar ndiye aliyemuua Devran. Mwanangu, nyumba nzima ilizizima. Lakini Melis, kwa uchovu wa maisha ya dhiki, amesema hata kama ni muuaji, mimi nimechoka kupangiwa maisha, nataka kuishi vizuri. Yusufu ametoa neno la mwisho, hii ndoa haitafanyika kesho.
Surprise la maana, Bade, yule msaidizi wa Hazar aliyekuwa anampenda kinoma, amekutana na bonge la surprise. Devran amemtokea. Devran na Mesut wanamwambia, Hazar amekutumia kama kijakazi, sasa anaenda kumwoa Melis. Tupe mahali alipo Haidar na sisi tutaharibu hiyo ndoa ya Hazar na Melis. Nipe nikupe. Devran anataka kumtumia Bade kummaliza Hazar mazima. Kule mafichoni, Azize alitumia silaha ya kike na huruma kumuingia Bade. Akamwambia, Bade, wewe ni mzuri, unastahili kupendwa, sio kutumiwa kama kifaa na Hazar. Maneno hayo yalichoma moyo wa Bade. Alipoona Hazar yuko kwenye michakato ya ndoa na Melis bila kumjali, Bade akamwaga kila kitu. Akatoa mahali alipo Haidar. Devran akasema, mchezo umeisha Hazar. Pale hotelini, shughuli ilikuwa ya kukatisha tamaa. Vahap na Parvin wanasema wanafanya ndoa ili kulinda Ashirati, lakini nyuso zao zimejaa huzuni. Melis naye akiwa amevaa shela anaulizwa, je, unamkubali Hazar? Akasema ndiyo. Hazar naye akasema ndiyo. Lakini kabla ya saini ya mwisho, Azize akaingia huku akiwa amevaa nyekundu tupu. Mwanangu, kila mtu alibaki mdomo wazi. Azize akamwambia Melis, hutaolewa. Hazar akajifanya mjanja, akaanza kutoa hotuba ya kurithi uongozi wa ukoo kutoka kwa Devran. Ghafla, Gulsum akaingia, akapiga kelele mbele ya kila mtu. Hazar Alaz alimuua mume wangu Bekir na alinitishia nimuue mtoto wa Azize ili nilipe kisasi cha uongo. Ukumbi mzima ukazizima. Hazar akaanza kutapatapa, ni muongo, ni kichaa. Lakini Azize akasema, tulia, onyesho bado halijaisha. Wakati kila mtu anajiuliza nani mkweli, mlango ukafunguliwa. Devran Alaz akaingia. Mwanangu, watu walianza kupiga alama ya msalaba na kusema Bismillahi Rahmani Rahim. Walidhani ni mzimu. Parvin alikaribia kuzimia. Devran akasimama mbele ya Hazar uso kwa uso, akasema, mchezo umeisha Hazar. Mtaniita Devran Alaz. Yaani mwanangu, Hazar amekutana na maiti yake mwenyewe siku ya harusi yake. Funzo la leo, mchimba kaburi huingia mwenyewe. Hazar alichimba kaburi la Devran akidhani ameshamzika, kumbe alikuwa anajitayarishia kitanda chake cha mateso. Ukweli ni kama maji, hata uzibe vipi, utatafuta upenyo na kutoka. Mwanangu, usimwamini adui anayecheka na wewe. Hazar anacheka akifikiri ameshinda kila kitu, lakini hajui kuwa wale aliowatumia, Bade na Gulsum, ndio watakaokuwa kamba ya kumnyonga. Kumbuka, Hazar anawaza kiti cha enzi, Melis anawaza dhahabu na Yusuf anawaza kulipa deni kwa njia ya mkato. Mwanangu, siri ya mafanikio ni uvumilivu. Devran anajua kuwa ili kumfuta adui, lazima umwache ajianike mwenyewe. Mchawi wa maisha yako anaweza kuwa ndugu unayemlisha kila siku. Oya, unadhani nini kitatokea baada ya Devran kufufuka mbele ya Ashirati yote? Hazar atapata wapi pa kuficha uso wake? Na Melis, ndoa yake ndiyo imekufa kabla ya kuanza. Gonga like, subscribe au follow account zetu na ukae tayari kwa dondoo inayofuata hapa G Hamasa. G Hamasa, sisi hatubashiri, tunakupa ukweli.
Tukutane sehemu inayofuata. Peace.